Choka. Naomba nisamehe. Nimeambuka choka.
Mbawa, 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 mbawa.
Usiogope.
We ni nani? Na mbona unapenda kunitokea mara kwa mara?
We Muswa, mimi ni mzimu wenu ambaye nawalindeni nyinyi.
Mzimu wangu?
Ndio. Mzimu wa familia yako. Kuwa na amani.
Mzimu wa familia yetu?
Ndio.
Kama ni mzimu wa familia yetu, mbona uongee chochote? Na kila nikikuuliza kwa nini unayayuka?
Sasa umefika muda kwa we kulipiza kisasi cha wazazi wako. Unanielewa? Usitetemeke.
Kisasi?
Baba yako yupo. Tena yupo hai, mzima wa afya, ila yupo hapa kwenye mji wenu.
Babangu yupo? Babangu yuko wapi?
Yuko kwa Mpakilwa.
Kwa Mpakilwa?
Ndio. Nataka uende.
Mbona sijawahi kuisikia hiyo himaya? Na mbona sijawahi kumsikia huyo mtu?
Mwambie mimi ni binti yako, atakuelewa. Hata yeye ana uchungu wa kifo cha mama yako.
Mama?
Maana mama yako akufa kwa kuumwa. Aliuliwa na viongozi ya hii himaya kwa sababu tu alimkatalia masuala ya kimapenzi. Umenielewa?
Sawa. Sasa nitapajuaje hapo kwa Mpakilwa?
Usijali, kuna mwanga unavyoangaza hii himaya kwa wenye kuamini. Kwa kutumia mwanga huo utafika kwa babako.
Kasunu kasunu.
Kajani, Bamtukacha.
Yep.
Kuna yote anayefahamu anapoishi yule binti?
Ndio. Namfahamu.
Anaitwa nani?
Anaitwa Achiwalile. Ni mke wa BANUMBE.
Mke wa BANUMBE?
Ndio.
Ah. Bamtukacha.
Naam.
BANUMBE kumbe ameoa binti mzuri namna hii.
Chifu, kuna lolote jua yule binti?
Kutokana na urembo wa yule binti, Kajani, hakikisha leo nakuwa mgeni wa BANUMBE.
Kasunu kasunu.
Twisa. Karibu.
Chifu wangu mtukufu, nilikuwa na maombi kidogo na mshauri wako na mazungumzo naye kidogo.
Hauwezi ukazungumza hapa tukasikia?
Ni na mazungumzo naye ya faragha kidogo.
Kipo.
Naam.
Nenda kazungumze na yule mama. Ana jambo la kukwambia nahisi.
Haina shida chifu.
Nyie njoeni hapa. Kusalimia mjui.
Kasunu kasunu.
Kasunu kasunu.
Twisa. Mnafanya nini kule?
Tulienda kutafuta kuni.
Kwa nini wasiende na ume zenu badala yenu?
Hatujaolewa.
Ili eneo mliopo ni eneo hatari sana kwenu. Ili eneo kuna simba mkuti, simba ambaye alishaonja nyama ya binadamu. Hivyo basi anawawinda binadamu kama nyinyi dhaifu.
Maya, tuondoke.
Kipo.
Naam.
Lengo la kukuita huku kuhusiana na himaya yetu tukufu.
Ndio.
Na maono makubwa sana katika himaya hii nimeyaona.
Ana yapi hayo?
Maono yaliyenijia kuhusu himaya yetu, kutakuwa na vifo vingi sana vya wanahimaya, nikiwemo na mimi pia. Nitakufa na utanibeba kwa mikono yako ukiwa unanililia. Kipo, nimekuita hapa kukwambia haya maneno ili ukamfikishie chifu hizi taarifa, ili tujue namna gani la kulitatua hili tatizo.
Sawa. Mimi nimelipata na nalifikishia chifu. Ila nakuomba hizi taarifa usimfikishie mtu aina yoyote mpaka utakapopata taarifa kutoka kwangu mimi. Haina shida kwa hilo. Wewe nenda.
Sawa, ila naomba ufikishe hizi taarifa, ni muhimu sana, maana hii ni ishara mbaya sana kutokana na himaya yetu. Usipuuzie.
Sitopuuzia kwa hilo. Nitalifanyia kazi. Sawa?
Ipo.
Ndio chifu.
Vipi? Mbona mmekaa kwa muda mrefu sana? Mlikuwa mnazungumza nini na yule mama?
Pale kaja kuniambia taarifa muhimu sana kwenye hiki kijiji, kwamba kwenye kisima cha himaya hii kikuu umeonekanika nyayo ya mnyama mkali sana pale. Lakini na wazo kichwani kwangu, kabla kufika kwa wewe mkuu, inabidi tumtume Mbwa Kachoka alifuatilie haraka sana iwezekanavyo hili swala.
Mnyama mkali? Kwenye himaya tena mnyama mkali?
Mimi nashangaa mkuu.
Atakuwa simba nini?
Na katika wanyama wakali ni hao kama simba, chui, tembo. Ila sina hakika ni mnyama gani. Ndio maana nitamtuma wewe Mbwa Kachoka akaangalie kwanza ni mnyama aina gani. Akiziona nyayo tu kule atajua.
Sawa. Naomba hili swala ulichukulie kwa umakini zaidi. Achwalile. Achwalile.
Abe. Kasunu kasunu.
Twisa. Achwalile. Leo ni mimi mgeni wako. Naomba unipokee.
Chifu wangu, tafadhali naomba usinifanyie hivyo. Mimi nina ndoa yangu, sio mwanamke muuni mimi.
Usiogope. Kajani. Banga.
Naam kiongozi.
Utanisubiria hapa.
Sawa.
Kuna kazi nakwenda kuifanya ndani mara moja.
Sawa kiongozi.
Nifuate. Oh.